Karibu mzee wangu. Asante sana. Asalamu alaikum. Naitwa Jamali Rwambow, kamanda mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Nimestaafu miaka 11 iliyopita. Sasa hivi najivunia umri wa miaka 71. Mabilionea oye! Pai pai pai! Hakika nimefurahi kuwaona mabilionea vijana na wazee wenzangu kujitokeza kwa wingi katika shughuli ya leo. Tumechelewa kuanza shughuli zetu, na mimi leo nitakuwa na machache sana. Msipojali, naomba niwaite hapa mbele watu watano. Nitasema mawili matatu juu yao, watarudi, alafu na mimi nitaendelea. Nimkaribishe hapa Bwana Charles Mshumbusi. Aje hapa Bwana Kunzabandu. Hayupo, ameingia mitini. Kunzabandu, Kunzabandu. Huyu ni mheshimiwa balozi tarajiwa, lakini naona kwa sababu maalum amekwenda. Lakini nimkaribishe hapa kamanda mstaafu wa polisi ambaye amewahi kuhudumu kama mstahiki meya wa jiji la Mbeya, ambaye alifanya kazi kwa mafanikio sana pale, ndugu yangu Chief James Kasusura. Aje hapa tajiri Malalo. Aje pia bilionea Kikwesha. Muda wetu ni mfupi, lakini hawa jamaa wanaweza kuzungumza, na mimi wa sipendi waonekane kuwa mabubu. Sitaki kuwatambulisha, nataka ongee angalau sekundi 30 30, kama sio dakika moja. Unajua kijeshi, unapokuwa na raia anaanza yule ndio anakuwa kiongozi. Kamanda Kasusura, karibu.
Pai pai pai. Mimi naitwa James Kasusura, ni afisa wa polisi mstaafu, lakini niliteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya huko na kadhalika na kadhalika. Ukitaka kunifahamu unaweza ukaingia kwenye Google, ukagoogle tu jina langu James Kasusura, utapata mambo mengi. Lakini ninachopenda kuwaambia hasa pioneers wenzangu kwamba mko kwenye njia sahihi, usikatishwe tamaa na mtu yeyote, songa mbele, ushindi ni lazima. Pai pai pai.
Bwana Mshumbusi, endelea.
Pai pai pai. Mimi naitwa Charles Mshumbusi, niko Dar es Salaam, ni mfanyabiashara. Nimefurahi kukutana na nyinyi katika tulioingia kwenye hii boti. Naomba tuishikilie vizuri, tusiiachie. Mimi neno langu kubwa ambalo nataka niwaase wote mlioko hapa, kila mtu kwenye simu yake, kwenye application ya Pi lazima aangalie kwa uhakika ile sehemu ya checklist yake, aangalie ikae vizuri, alama zote ziwe za kijani. Kama unakuwa hujaelewa vizuri, mtafute mwenzako ambaye anaelewa, manake hapo ndio kuna uhai wa Pi. Karibu sana.
Tajiri Malalo.
Pai pai pai. Mimi naitwa Salim Ramadhani Malalo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi kirefu nimefanya kazi katika nchi mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika, lakini katika kufanya kazi kwangu kote katika miaka mingi kama nimeambulia patupu vile, wakati naanza kukata tamaa imeingia Pi.
Nikaistadi, nikaiona hii sasa ndiyo pa kutokea. Kwa kweli nachimba vibaya sana na nina pai nyingi vibaya. Kwa hiyo jamani, hiki kitu kinatolewa bure. Wahimizeni Watanzania wenzetu, wahimizeni Wazanzibari wenzetu wachimbe, waondokane na umasikini kama ninavyoondoka mimi. Mimi umasikini kwangu kwa heri.
Asante sana. Tajiri.
Pai pai pai. Mimi naitwa Godwin Kikwesha, ni msajili wa wilaya mstaafu. Kwa huku Zanzibar nimesikia mnaita mrajisi. Kuna neno nimesikia wanaita mrajisi kule bara. Mimi ni msajili wa wilaya mstaafu na ni bilionea mtarajiwa. Hii kitu wakati naanza namshukuru Kamanda Kasusura, aliniita nikiwa nyumbani kwangu, tumejenga jirani, akaniambia ndugu yangu, wewe hutaki hela? Nafikiri nilikuwa sijapiga mswaki na alafu ilikuwa weekend, ibidi nikimbilie kwake. Akaniambia kuna kitu kinaitwa fulani. Nikamwambia kabla ya maelezo niunge kwanza, kwa sababu hiyo kitu nimesikia, lakini nilikuwa nashindwa kwamba tuanzie wapi. Akaniunga. Kwa hiyo mimi nafikiri hii kitu inalipa na nimeithibitisha inalipa baada ya mkutano wetu wa tarehe 10 pale City Hall Dar es Salaam. Mimi nilinunua bidhaa pale nikapeleka nyumbani kwangu kwa mama watoto, wakafurahi sana. Sasa hivi nafikiri kule Kijichi naanza kusalimiwa na watu ambao hata walikuwa nijui mzee za saizi, na mimi naambia nzuri tu, mnaendeleaje? Kwa hiyo mimi nasisitiza tuendelee kuchimba sana, hii kitu inalipa. Asante sana.
Nawashukuru sana, mnaweza kurudi kwa sababu haipendezi sana kamanda anapokuwepo akawa na wapambe wengi. Sasa mniruhusu angalau dakika moja tu nimkaribishe kamanda mwingine, ingawaje yupo pale meza kuu, lakini aje hapa aseme neno. Kamanda Abdalla Waziri Msika, karibu tafadhali.
Pai pai pai. Kule nyuma haisikike. Pai pai pai. Pai pai pai. Nawashukuru. Ninaitwa Abdalla Waziri Msika. Pia kama makamanda waliotangulia kabla yangu, mimi pia ni mstaafu mtumishi ndani ya jeshi la polisi. Nilistaafu mwaka 2010 baada ya kulitumikia jeshi la polisi kwa kipindi cha miaka 40 kamili. Alhamdulillah. Kwa hiyo nilistaafu nikiwa na umri wa miaka 60 ya lazima ya kustaafu, na sasa hivi nina umri wa miaka 74. Alhamdulillah. Nikiwa mmoja kati ya wastaafu, tunamshukuru Mungu kwa kutupa hii fursa ya kujiunga na PAI. Kwa miaka 40 ya ndani ya utumishi wa jeshi la polisi na baada ya utumishi wa polisi kwa miaka hii 14, yamefanyika mengi, lakini hili ni mojawapo. Kama tunavyomshukuru Mungu kukuruhusu ustaafu kwa utumishi uliotukuka. Sasa hili limekuja kama mojawapo ya tunasema ni heri na neema kuwa ni baadhi ya makamanda waanzilishi pioneers katika historia ya wastaafu ndani ya majeshi. Ni wa kwanza tunaweka hii historia kwa sababu tulikuwa huku nyuma watumishi kwenye civil service, tumestaafu. Tunajipongeza kwa kutoogopa kustaafu, tukastaafu kwa hiari baada ya kutumikia kwenye civil service kwa vipindi hivyo. Sasa kutokuogopa kwetu na kwa utumishi uliotukuka tuliokuwepo wakati wa jeshi la polisi, tunavaa magwanda yenye manyota tukiwa na mambo mbalimbali ambayo ilibidi kufata taratibu na kutoa huduma iliyokuwa inastahili.
Ndio maana baada ya kustaafu tumepokelewa na jamii. Sasa society imetupokea kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na wanajamii, ingawaje tulikuwa tunavaa magwanda, tunatisha, lakini tulikuwa tunahakikisha kwamba jamii ndio tunakwenda kuishi nayo baada ya kustaafu. Sasa tumestaafu, faida yake tunaiona. Tusingekuwa na mahusiano na wanajamii, tusingeweza kuwa tunasimama hapa mbele kama waanzilishi wa mojawapo wa Pi Network Tanzania. Tumekaribishwa, njoo huku, unangoja nini huko? Njoo huku. Mimi mstaafu kule tayari shamba, haki ya Mungu, masafi ya Mtume nishanunua kijijini. Sasa wacha, njoo huku ukahakikishe unanunua mashamba na mashine za mashambani badala ya jembe la mkono. Tumeelewana kwamba hapa tulipo tuna mkusanyiko wa watu wenye matarajio makubwa sana mbele yetu inshallah, binafsi, familia zetu na wale wote wanaotuhusu na kesho yetu kuongeza umri. Nawashukuru sana.
Asante sana. Hakika mimi nimefarijika kwa sababu na ninyi pia naomba mfarijike. Hawa makamanda sio rahisi kutapeliwa. Kwa hiyo unapokuta kamanda yupo, jua kuna usalama. Maana kamanda kazi yake kuongoza njia. Na kama nilivyosema mwanzo, hawa makamanda ni makamanda wazito, akiwemo mgeni rasmi ambaye leo nimesimama hapa mbele yenu. Nitoe shukrani kubwa kwa uongozi wa Pi Network Tanzania pamoja na wenzetu wa Zanzibar. Hiyo tarehe iliyotajwa tarehe 10 mwezi uliopita, nilipewa heshima kama hii ya kuwa mgeni rasmi na kufungua mafunzo yaliyofanyika kule Dar es Salaam. Juzi nikaambiwa tena, bwana, katika mafunzo ya Zanzibar uongozi umekuomba ukafungue tena mafunzo kama yale, kwa sababu walifurahishwa na kupendezwa sana na yale yaliyokuwa yameongelewa. Nikasema hewala, nitakuja, lakini tazameni maokoto ya akasema mzee, ile haina shida, kwa sababu sisi sote mabilionea, basi tutaona. Nikakubali kuja, lakini tabu niliyoipata ni kuona kama wimbo niliowimba kule ulikuwa mzuri, sidhani kama naweza nikauimba kama nilivyowimba kule. Na wimbo ukiimba sana, ladha yake nayo inakuwa kama inapungua pungua, kwa hiyo ilinipa shida kidogo. Lakini kwa wale ambao hawakusikia kule, nitasema kidogo kuhusu kule, alafu sehemu kubwa nitasema kuhusu hapa. Kule nilijitambulisha kwamba mimi baada ya kustaafu nimekuwa msanii, na unapotaja jina la msanii kuna watu wanapata sura nyingi, labda mjamaa mpigaji au vinginevyo. Hapana, mimi msanii katika maana ya kwamba ni mtunzi, mwandishi wa vitabu. Mpaka sasa nimeandika vitabu 7. Nimeandika vitabu 7 kwa lengo la kufanya akili yangu isilale, changamke, ipokee mambo mapya. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana ilipokuja swala la Pi Tanzania na mimi kushawishiwa na ndugu zangu Charles Mshumbuzi, Kasusura kuwemo katika hili, kawa mmoja miongoni mwa mapionea kama mlivyo ninyi. Kwa hiyo mimi na ninyi hadhi zetu zile zile zipo pamoja. Baadhi ya kazi ambazo nimezifanya katika tungo zangu ni pamoja na kitabu kinachoitwa Maisha ya Kachero Mstaafu, Jamal Rwambow, Maisha ya Kachero Mstaafu. Kitabu hicho hiki inawezekana hatufanani fanani sana, maana ukizeeka baadhi ya mambo yanakuwa ndio sivyo, lakini ndio mimi huyu nimeandika maisha yangu. Ndani yake kuna sura ya 3 inayozungumzia utumishi uliotukuka ndani ya jeshi la polisi kwa miaka 39.
Utumishi uliotukuka ni ule utumishi usiokuwa na mashaka. Kwa hiyo hata kusimama hapa kupewa hadhi ya kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kufungua mafunzo ya leo ni kutokana na hiyo hali ya kuheshimika. Kwa hiyo nawaheshimu wote wanaoheshimu utumishi wangu uliotukuka ndani ya jeshi la polisi. Lakini pia kitabu kingine nimeandika Utamu wa Ndizi Mbivu. Ndani yake nimejaribu kuonyesha sifa za viongozi wanazopaswa kuwa nazo, wakiwemo viongozi wa PAI Tanzania. Ndizi mbivu utamu wake huwa hubadiliki, ni ule ule na upo katika kila ndizi mbivu. Mimi nimeufananisha utamu wa ndizi mbivu na hali halisi ya ukweli. Ukweli huwa hubadiliki, tofauti na uongo. Kwa hiyo kwangu mimi kiongozi bora ni yule kiongozi mkweli, asiyekuwa muongo na asiyebadilika badilika. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu wa PAI pande zote mbili, kule bara na huku visiwani, kwa kuwa wana sifa ya utamu wa ndizi mbivu. Wameweza kuandaa mafunzo kule, leo wameandaa mafunzo hapa, lakini pia wamewezesha kufanyika kwa barter trade kupitia mafunzo haya. Hongereni sana viongozi wote mliowezesha mambo haya. Lakini pia nimeandika kitabu Siombi Radhi. Watu wanaweza kusema huyu kamanda inaelekea mkorofi, hana nidhamu. Hapana, na nidhamu kweli, lakini nimekataza unafiki unaoendelea. Swala la kuomba radhi lipo kati ya watu wawili, mkosaji na mkosewaji. Kama wewe mkosaji umemkosea mwingine, nafsi yako ikwambie na ikuonyeshe umekosea, muombe radhi ule unamkosea. Bwana au bibi, nimekosea kwa maneno au kwa vitendo, nisamehe. Usisubiri watu wengine wakwambie umemkosea yule bwana, kamwombe radhi, umemkosea yule bibi, kamwombe radhi, alafu unakwenda kumwomba radhi. Kwangu mimi naona huo ni unafiki. Ukienda kwa sababu ya shinikizo la watu kukwambia, inakuwa sio radhi bali ni unafiki. Lakini kaonyesha pia katika kitabu hicho kwamba wajibu wa mtu aliyekosewa ni kusamehe bila masharti. Lakini katika jamii yetu sasa hivi haipo hivyo. Mtu akikosewa imekuwa nongwa, atasema kila mahala, atajua mzee Rwambow yule kanikosea, mimi siwezi kumsamehe mpaka afanye 1 2 3. Lakini hata akiomba radhi bado usikia, japokuwa kaliomba radhi, lakini mimi hawezi kurudi kwenye mstari. Sasa hiyo nayo nasema sio sahihi sana, lakini nimekataza. Kama mtu nafsi yako inakuonyesha hujakosea, huna sababu ya kuomba radhi, na ukiomba radhi basi wewe nitakuwa na wewe ni mnafiki, na upashwi kwa mnafiki. Pai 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 pai. Hawa viongozi wetu nimewakataza wasiombe radhi pale walipokuwa wanawaomba jiungeni na PAI muwe mabilionea. Kuna watu wameona wao watu wa hovyo, wamewapa majina ya hovyo, waongo, matapeli, sijui nini. Leo yamewezekana mambo makubwa unapowakusanya watu wengi kwa jambo jema, nadhani wewe ni bora. Kwa hiyo viongozi wetu hao ni bora, tuwapige makofi mengi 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 mno. Wametukanwa sana hawa walipokuwa wanajaribu kuwafundisha au kuwaeleza wengine kuhusu utajiri uliopo. Leo tuna mabilionea chungu mzima. Hongereni mabilionea wote mliokubali kuwa wana PAI. Pai pai pai. Kitabu kingine nimeandika 1 hadi 2. Kitabu hiki nimeandika kukataa au kukemea mfumo wa rushwa ambao sio rasmi unaoendelea kurasimishwa katika vyama vya siasa na hasa wakati wa chaguzi mbalimbali. Zamani rushwa ilikuwa inaogopwa, inakemewa, lakini sasa hivi kila mtu anajua sio hivyo. Mtu anaitwa rushwa ndio anaonekana ana sifa za kuwa mahala fulani.
Sio viongozi wote, lakini baadhi ya viongozi wa vyama vyote wanatajwa hivyo. Sasa mimi nikasema kwa haya maneno yangu mengi na utumishi uliotukuka, labda nami naweza kuwa kiongozi wa kisiasa. Mwaka 2020 kwenda kwetu Rufiji kule, nikataka ubunge wa Rufiji. Mimi sio mpiga kura, lakini wajumbe walinipa kura moja, nikaifurahia sana kura moja, kwa sababu katika wale wajumbe wengi mmoja alisema yeye na wengine zikiwa nyingi naweza kupata nafasi. Mimi nikaifurahia sana ile, kwa sababu niliwaomba wengi na wao kwa kutambua kwamba mimi sio mpiga kura, kila niliyemwomba baadaye anambia Kamanda Rwambow, ile kura yako ulioniomba ndio mimi bwana nimekupa. Kabia hewala. Anakuja yule bwana, bwana, ile kura moja ulioniomba nimekupa, hewala. Sijui nani aliyenipa, na wengi niliwaomba. Nikasema sawa, nikawashukuru wote waliokuja na kujinasibu wamenipa kura, lakini nikajua ile ndio mambo ya kisiasa. Nikaja mwaka juzi kwenye uchaguzi wa CCM, nikautaka wenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Tujitokeza watu kama 50. Majina yetu yalivyochakatwa kupitia vikao mbalimbali vikiwepo kamati ya siasa na mkoa, hatimaye Mama Samia na timu yake kule juu wakarudisha majina manne. Wakasema majina hayo manne, yeyote kati yao akipata, akichaguliwa, anaweza kuifanya CCM ikawa salama Dar es Salaam. Kweli tarehe 21 mwezi wa 11 tukiwa pale Mawela Bar, kwenye ukumbi wa Mawela Bar pale Sinza, wajumbe 610 walikusanyika kupiga kura kuchagua mmoja kati ya wale watu wanne. Miongoni mwa watu wanne alikuwepo Mama Katekamba aliyekuwa mwenyekiti wa chama Dar es Salaam wakati huo, alikuwepo Mheshimiwa Abasi Mtemvu, alikuwepo na Bwana Baraka Konisaga, alikuwepo na huyu anayeongea mbele yenu Jamal Rwambow. Sasa jamaa akatumia haki yao ya kidemokrasia. Wajumbe walikuwa 610. Bwana Abasi Mtemvu akampa kura 444. Maana hapo tayari ameshatupiga na kitu kizito hapo. Mama Katekamba akapata kura 160. Kwa wale wanaojua hesabu tayari hizo ni kura 604, zimebaki kura 6. Tunatazamana na Comrade Konisaga, bwana ngoma inakwendaje? Tukasubiri matokeo. Konisaga akapata kura 4 na mimi nikapata kura 2. Nilifurahi kwa sababu moja, na hilo pia hata yule msimamizi wa uchaguzi alifurahia. Aliniuliza, Kamanda Kachero, mbobevu mstaafu, hivi wewe kujua mambo yalivyo huku? Nikamwambia nayajua sana, lakini ukitaka kujua utamu wa ngoma si uingie ucheze. Nimeingia, nimecheza, nimeona, na yale niliona nitakwenda kuiandika. Kwa hiyo nikatoa hiki kitabu 1 hadi 2, nikionyesha kwamba kuna moja ni ile niliyopata Rufiji, hiyo ndio moja hiyo, na mbili ni zile kura nilizozipata pale. Kwa wale wanaojua hesabu, kutoka moja kwenda mbili tayari kuna ongezeko la kura moja. Sasa ukipiga kiasilimia, wewe hujashindwa bwana. Na wale wajumbe wa kweli mno wakasema, mzee Rwambow, sio kwamba utoshi, ila utoshelezi katika matumbo na mikono yetu. Sasa hiyo nijaribu kuonyesha jinsi gani mfumo wa rushwa unavyo wanyima nafasi watu wanaokataa huo mfumo ambao wangeweza kusaidia vyama na hali kama hiyo. Kwenye pai hakuna masuala ya rushwa, kweli uongo? Hutakiwi kutoa hata senti 5 wewe kupata pai moja. Kazi yako ndogo tu kukaribishwa. Ukikubali mwaliko, yule aliyekukaribisha anapata pai moja, wewe uliokaribishwa unapata pai moja. Unatakiwa uwe unachimba kila siku, simu yako iwe na bando. Sasa hebu niambieni wale walisema hilo jambo la wizi unaibiwa wapi?
Hawa makamanda hawa na kamanda Kachero asijua anaibiwa vipi jamani, basi tusingekuwa makamanda. Huku kwenye Pai hakuna siasa. Nimesikia sikia kwa jicho la kikachero, maana mpaka watu wakati fulani wanafuatilia hiki kikundi ni cha ACT Wazalendo wanaoandamana bila vibali vya polisi au vipi? Hapana, hizi ni rangi zinazotumiwa na wanapai ulimwengu mzima ya zambarau. Kwa hiyo watu wasipotoshe ukweli juu ya rangi za Pai zinazotumika hapa nchini. Inawezekana nyinyi hamzisikii, lakini sisi ambao tunasikia sikia, kuna watu wanasema hawataki kujiunga na Pai kwa sababu ni ACT Wazalendo. Sio kweli, sio kweli. Au mwana CCM, kada wa CCM akionekana amevaa fulana ya Pai anaambiwa huyu sio mwenzetu. Sio kweli. Pai haina chama. Tembeni vifua mbele. Mimi mwana CCM ambaye kiongozi ambaye kura zangu hazitoshi, lakini sio litabu kuvaa hii kitu. Pai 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 pai. Baada ya kusema hayo machache, sasa nije kwa nililokaribishwa kulifanya. Kabla sijalifanya, napenda niwaeleze kitu kimoja cha msingi. Hapa duniani matatizo makubwa yanayotusumbua ni aina mbili tu. Tatizo la kwanza ni uchumi. Tatizo la pili ni afya. Sema lugha zote, lakini mwisho wa siku utakuta matatizo yanayosumbua dunia ni hayo mawili, uchumi na afya. Sasa Pai imekuja na suluhisho la kutatua matatizo ya kidunia ikiwemo Tanzania. Pai itainua uchumi sio wa wanapai tu, na wa taifa zima la Tanzania. Inawezekana mlikuwa mjui hilo, lakini ndio ukweli. Unapokuwa na mabilionea nchini, kwa hakika uchumi wako unakuwa mkubwa. Hawa mabilionea watalipa kodi, taifa litafaidika kwa kodi za mabilionea hawa katika shughuli mbalimbali, uchumi unakuwa. Kwa hiyo kwangu mimi na kwenu, nataka mtambue kwamba Pai ni uchumi. Tumesema matatizo ya dunia mawili, uchumi na afya. Kwenye afya sasa nataka nizungumze mambo mawili. Pai itaimarisha afya za wananchi. Unapokuwa na uchumi mzuri, utaweza kupata huduma zote za kiafya. Ukiwa na afya nzuri, taifa litapiga hatua nyingi mbele. Lakini sehemu ya pili, Pai kwa upande wa afya kuna mashaka hapa, inaweza ikasababisha ongezeko la afya ya akili isipokuwa controlled. Afya ya akili kwa vipi? Manake ninyi wanapai mabilionea, kila mtu wakiwemo matapeli duniani wanawawinda kwa kuwaibia kwa njia ya ulaghai kupitia mitandao Mahela yenu hayo kwa kufuata mambo ambayo hamtakiwi kuyafanya. Kuna watu wanakuja wanakwambia sisi ni kampuni inauza 1 2 3, tunauza hii. Kule watu wataliwa kwa ujanja ujanja, na ukishaliwa wewe leo una bilioni zako pale kadhaa, kesho unakuta huna hata bilioni 1. Afya ya akili itakuwa nzuri? Tuambizane tu ukweli. Lakini hata ile hali ya kawaida tu, kila ukiangalia akaunti yako wewe ni bilionea. Unaweza kujikuta unaongea mwenyewe tu bilionea, bilionea, kutoka huko make ni zako. Jana nilikuwa naangalia nadhani ITV, kuna kipindi kimoja walikuwa wanaonyesha ile bahati nasibu ya tatu mzuka sijui au kitu kama hicho. Kuna mama mmoja, nafikiri mama nyumbani, alipigiwa simu, we fulani, mimi fulani, bwana tunakutangaza we ni mshindi wa milioni 10. Akawa elewi kitu. Yaani unaona kabisa kwa mazungumzo yale yule amechanganyika milioni 10. Sasa hebu fikiria nyote mabilionea hapa, akili zitakuwa sawa kweli? Bilionea. Kwa hiyo tukitulia na tukiamini haya watayotuambia viongozi wetu, tutaweza kuliepuka hilo na afya zetu zikawa nzuri. Tujiepushe kuingia katika tatizo la afya ya akili kutokana na utajiri mkubwa tuliokuwa nao. Manake unapokuwa na bilioni nyingi, unaweza tu kuwa siku moja ukaamua kwenda huko Japani au kwenda popote, ukapiga hesabu ya magari pale, unaona kumbe pai moja anaweza kupatia magari kama 100 hivi au kadhaa. Unaamua yote uyalete hapa. Siku ya pili unafunga tena safari unaleta watu watasema mzee, bibi zinafanya vizuri. Sio wewe, ni mabilioni aliyokuwa nayo. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu matatizo makubwa hapa duniani ni ya uchumi, na Pi imekuja kutatua matatizo hayo, ni imani yangu pia Pi itatatua tatizo la pili la duniani kuhusu linalohusiana na afya. Litaboresha afya zetu, litafanya mazingira ya afya yawe nani, na taifa linapokuwa na afya, watu wenye afya, linaweza kufanya mengi kimaendeleo. Pai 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 pai. Ingawaje niliambiwa hapa duniani katika mambo ambayo hupaswi kujivunia, hupaswi kujivunia mali. Sijasema utajiri, mali, kwa sababu mali sio utajiri. Mali unaweza kuwa nazo leo, kesho siwe nazo. Kama ulikuwa unajivunia na hilo, itakuwa sio sawa. Lakini pia hupaswi kujivunia madaraka. Leo unaweza kuwa na madaraka fulani, usitambe kwa madaraka uliokuwa nayo, kwa sababu kesho unaweza ukawa sio wewe. Utaona aibu utaporudi katika hali ya kawaida. Na eneo lingine pia hupaswi kujivunia afya. Leo unaweza kuwa na afya njema, kesho ikateleleka, kaa sio wewe. Nini unachopaswa ujivunie katika ulimwengu wetu? Jitahidi sana kujivunia mahusiano. Ukiwa na mahusiano, wewe tajiri wa kila kitu. Na waasa, ninyi ni mabilionea. Mabilioni yenu mlionayo na mtayokuwa nayo yasiwafanye kuvunja mahusiano na wenzenu. Musije mukawadharau viongozi wenu, musije kuwadharau watu wengine wote kwa sababu ya mahusiano. Ndio kitu bora kuliko kila kitu. Tumekutana hapa kwa ajili ya mahusiano. Nimalize kwa kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi anavyosimamia katika yale matatizo makubwa ya kidunia, la kiuchumi na la afya. Tunazo sababu zote za kumheshimu na kushukuru kwa hayo anayoyafanya. Uwepo wenu hapa ni ushahidi tosha jinsi ambavyo hili swala la Pi mlivyolipa kipaumbele. Wafanyabiashara wengi leo wameleta bidhaa zao na wengine wengi hawakufika, lakini wapo tayari kupitia Pi kubadilishana na biashara zao. Hii ni hatua moja kubwa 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 mno. Kwa niaba ya wanapai wenzangu, naomba sana muufikishe ujumbe kwake. Tunamshukuru sana kwa hili, kwa sababu kwa kuruhusu hili na wale wasaidizi wake wanaomsaidia walibebe kuona jinsi gani hili linavyoweza kwenda haraka katika kuinua maisha ya wananchi. Kule Mama Samia ameshatoa maagizo muda mrefu kwamba waone wale wasaidizi wake jinsi gani tutakwenda wenzetu waliko kidunia. Manake sasa hivi Pi au hii sarafu mtandao ndio kila kitu, wameshafika huko wenzetu. Sisi kama Tanzania tusiache nyuma, lakini kwa upande huu nyinyi wenzetu mpo mbele. Hongereni sana, jipigeni makofi sana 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 sana. Baada ya kusema hayo, sitaki kuwakatisha tamaa, lakini kawaida huwa mimi huwa sipendi kupigiwa makofi, ndio maana nimesema jipigeni makofi. Mnajua kwa nini? Kwa sababu kubwa moja, mkipiga makofi yanakumbusha yale makofi ya wajumbe. Wanapiga makofi, ukitoka pale wanakupa kura moja. Mbarikiwe sana Pai Pai Pai, muwe na siku nzuri. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba mafunzo yenu yamefunguliwa rasmi. Muwe tayari kusikiliza yale viongozi watayotueleza na tuwaamini, kwa sababu viongozi kazi yao ni kuonyesha njia, na tuwasikilize. Tukiwa na maswali tuulize, lakini wote mliohudhuria hapa na mtaopata nafasi hiyo, kaongeeni na watu. Sasa hivi sio muda wa kubembelezana. Hiki kitu tunahesabu tu siku kikishazinduliwa, basi utasikia shangazi, naomba angalau niwe nasafisha safisha tu yale magari yako. Ambia leo mama umechelewa. Barikiwe sana ndugu zangu. Haya, asante sana.
Asante, tupige makofi mengi tafadhali. Safi kabisa. Mgeni rasmi mzee wetu Rwambow, Mungu akubariki. Umetupa madini mazuri kabisa hapa. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai.